Kupitia kikao cha leo ambacho kwa kweli kimekuwa na mafanikio makubwa sana kama mfuko, tumeelezea wapi tumetoka kama mfuko, wapi tulipo, kwa maana ya wanachama, namna tunavyohudumia, changamoto zilizopo, mafanikio katika kuwahudumia, lakini zaidi kuelekea bima ya afya kwa wote, namna gani sisi kama mfuko tumejiandaa. Wao kama wawakilishi wa wananchi wanasikia mengi na wanajadili mengi kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni fursa ya wao kutuambia pia nini ambacho wananchi wanakisema na sisi namna gani ambavyo kama mfuko tunakipokea na namna gani ambapo tunakifanyia kazi. Mathalan, kumekuwa na maneno mfano wa kusema kwamba mfuko kwa sasa hivi labda kuna huduma hizi na hizi hazitolewi, kuna nini kinaendelea. Kwa yote tumeweza kuelezea. Moja kati ya ushauri ambao wametupa ambao kwa kweli tunakwenda kufanyia kazi ni kuendelea kutoka na kutoa elimu kwa wanachama na wananchi kwa ujumla. Kwa wananchi kwa ujumla ili waelewe umuhimu wa bima afya waweze kujiunga, lakini kwa wale ambao ni wanachama waweze kuendelea kuthamini na kujua nini tunachokifanya kwa maana ya kuhakikisha kwamba wanapata huduma. Kwa kimsingi ziara yao imekuwa na mafanikio makubwa sana, na sisi kama mfuko tunashukuru sana kutenga muda kuja kuzungumza na sisi na sisi kuweza kupokea ushauri, maoni na maelekezo yao ambao kama management, kama bodi tutakwenda kuyafanyia kazi. Na hili sasa kama tunavyofahamu NHIF miaka 22 imefanya kazi na inatoa picha tunakoelekea kwenye bima afya kwa wote. Tunaamini litazidi kuboresha mawazo katika ile azma ya serikali ya awamu ya sita ya kumfanya kila Mtanzania aweze kupata huduma kupitia mfumo wa bima ya afya, mfumo ambao umethibitika kuwa ni endelevu katika ngazi ya familia na ngazi ya kitaifa katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na afya njema, lakini pia wanaweza kutekeleza shughuli zao za ujenzi wa uchumi za kila siku. Kwa upande wa wananchi niseme tu, baada ya kukaa na wawakilishi wao, kwa maana waheshimiwa wabunge kupitia kamati, tunao mambo sisi kama mfuko ambao tunajipanga, tulikuwa yako kwenye mipango, lakini kufuatia ziara hii sasa yanakwenda kutekelezwa kwa haraka sana. Moja ni kutoka na kuja kuelezea wananchi kuhusu mfuko wao, umetoka wapi, uko wapi na unaelekea wapi. Hilo tutalifanya, na kubwa zaidi ni kuendelea kuwatoa hofu katika lolote ambalo unaona labda mfuko umetoa huduma unafanya nini, tutaelezea haki na wajibu wao kama wananchi. Niombe sana na nitoe rai kwa wananchi pindi ambapo tutakuwa tumewafikia kwa namna yoyote kupitia mitandao, kupitia television, radio au sisi wenyewe au mtakapofika katika ofisi zetu, tafadhali tunaomba mpokee elimu hii. Tunaamini itawasaidia wale wananchi ambao si wanachama kuona umuhimu na kujiunga na mfuko wa taifa bima ya afya au mfumo wa bima, lakini kwa wale wananchi kujivunia na kutembea kifua mbele wakiamini kwamba huduma za bima ya afya ni stahili yao, ni haki yao, ni stahimilivu na pia ni endelevu. Kwa hiyo huo ndio mkakati wetu tunaokwenda nao, na tuko tayari sasa kuimarisha na kuongeza nguvu zaidi kwenda kwa wananchi na